Mwalimu ameendelea kutoa darasa na shule kwa washambuliaji wengi Tanzania. Angalia ni first touch yake ya kwanza anakwenda kuscore bonge moja la goli. Kwa hiyo kimsingi niseme tu Simba tumecheza vizuri, kitu ambacho kimepelekea tukapata ushindi, lakini matamanio hayakuwa mazuri. Matamanio hayakuwa ni sisi tupate ushindi tu, ilikuwa ni sisi tupate ushindi na Yanga Afrika adrop alama, lakini unaiona Yanga ambayo imekuja kivingine. Ina maana homework ambayo amefanya Hamdi Mwalimu kwenye mechi ya FA baada ya kufungwa na Azam, ameenda chini, amekaa, amescoot, amekusanya material, akaona kwamba wao hawa Azam tuwachekea nitavuna mabua, akawasoma vizuri strengths yao ni ipi, udhaifu wao ni upi, na leo amekuja majibu sahihi ya kuweza kuwanyongeza Azam na akapata magoli matatu kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa
Kitu gani ambacho labda kwa namna ambavyo umetazama game ya Azam na Yanga ambacho kimewapelekea Yanga leo kuwa bora na kupata matokeo mazuri mbele ya Azam FC ambaye ulikuwa unatarajia au ulimpa project akufanyie, lakini ya leo imeshindikana?
Yanga Afrika kwanza niseme benchi la ufundi imefanya homework yake vizuri kuijua Azam ni ina strengths wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo wakaja na mpango kazi wa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu ngumu ya Azam. Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wameutaka mchezo wote kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, kwamba kila mmoja apotezi muda, kila mmoja lengo lake, concentration yake, maandalizi yake yalikuwa ni makubwa kuelekea mchezo. Hata viongozi wao unaona wamejaa pale uwanjani, maana kuonyesha kwamba mechi hiyo wanashinda. Ukitizama mfumo ambao ameingia nao Hamdi Mwalimu, ameingia na two double striker, maana yake ameingia na striker wawili, maana yake anakuambia mimi nakwenda kutafuta magoli sio kudefense. Lakini approach ya mwalimu Ibenge wa Azam ilikuwa ni kuizuia Yanga isipate magoli, maana yake aitamani first half ishe bila kupata goli, walau kuanzia dakika 60 70 ndio waweze kufanya counter attack to press, walau wapate goli moja kama kuna nafasi hiyo, lakini ikawa ni ngumu kama unacheza kwenye road block dhidi ya timu ya Yanga Afrika ambayo ina mashambuliaji wana speed, wana uwezo wa kuchezea mpira kama kina Depu, Max ipo ndani, maana yake unaipa uhalali Yanga kulitawala eneo lako la box ambako inakuwa ni hatari zaidi. Maana yake muda mwingi utachoka, kwa sababu muda mwingi wewe kazi yako ni kuzuia.
Kwa hiyo Dokta, unaweza kusema ni kama rasmi sasa ubingwa mmeuachia, kwa sababu ukiangalia katika timu zilizobaki walikuwa wanampa asilimia kubwa Azam ya kuweza kumsimamisha Yanga. Yuko mbele TRA na JKT, unaona wakifanya hivyo kuweza kumzuia labda katika mission yao.
A possibility ya Simba kuwa bingwa msimu huu ni ngumu sana, kwa sababu Yanga Afrika unatarajia, yani possibility ya Simba si kuwa bingwa msimu huu ni ngumu, kwa sababu unatarajia Yanga apoteze alama dhidi ya Azam ambayo tunaona ni mpinzani walau ana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika asitimize kile anachokilenga, lakini ndio mpinzani ambaye unakuta anaambulia bao tatu kwenye ligi kuu.
Ndio.
Haya, huyo JKT, huyo TRA anaweza kazuia pesa hiyo. Maana yake kuna asilimia zaidi ya 90 kwa Yanga Afrika kuwa bingwa msimu huu. Tumejifunza mengi.
Niambie ndugu yangu.
Wema.
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Bwana, hongera sana kwanza kwa kuweza kupata alama tatu muhimu kabisa katika mchezo wako dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro. Kitu gani ambacho unaweza kusema baada ya kuweka tatu kibindoni?
Imekuwa ile bado ni ya kufukuzana. Aliyetangulia Yanga, sisi bado tuko nyuma yake. Kwa hiyo ile battle ile mpaka mwisho ndio litaamua kwamba bingwa nani. Kwa sasa hivi bado hatuwezi kusema Yanga ni bingwa mpaka mechi zitakapoisha. Unaweza kutamka kwamba Yanga ni bingwa rasmi, lakini kwa sasa hivi bado tuna nafasi vile vile ya Simba kuchukua ubingwa. Maana katika hizi mechi mbili zimebaki, katika mechi hizo mbili zilizobaki kuna moja anaweza akapoteza Yanga ama akafungwa zote au akashinda zote. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado tuna nafasi wana Simba kuchukua ubingwa. Sio kipindi cha kukata tamaa. Mechi zikiisha ndio tutasema kweli Simba astahili kuwa bingwa, lakini kwa sasa hivi bado ni 50-50.
Uhalisia inawezekana kwa sababu mpira wa nchi yetu tunaujua. Young Africans, mtu ambaye mlikuwa mmempa mission ya kuweza kufanya project yenu ni Azam FC. Ameifanya kwenye FA akifanikiwa, akimfunga 3-2. Leo yeye amefungwa 3-0. Unaona ni timu gani nyingine ambayo inaweza ikamsimamisha Young Africans katika timu ambazo zimesalia?
Zote mbili, JKT pamoja na hawa jamaa wa kodi. Hawa watu wa kodi wana uwezo wa kuifunga Yanga, JKT ina uwezo wa kuifunga Yanga. Yaani mechi zote mbili bado ni ngumu. Hii haijaisha bado. Kama wao watabweteka wakajua kwamba mechi wamemaliza, usishangae Simba kwamba ni bingwa nchi hii. Mimi bado msimamo wangu ni ule ule kwamba bingwa ni Simba. Mimi bado na nafasi kubwa ya kusema Simba ni bingwa na sababu zangu za msingi.
Ndio, tupe hata mbili.
Sababu moja ya msingi ni kwamba Yanga bado hajacheza na JKT, na katika timu ambayo naziaminia zilizobaki JKT ndio timu ambayo naiaminia na ndio timu ambayo nategemea Simba ni mechi hiyo ambayo Yanga anaweza kapoteza.
Watu hapo wanaweza kujiuliza bwana, mchungaji unasema labda unamwaminia JKT. Ni lini labda amemfunga Yanga? Kwa kukumbusha tu.
JKT akikutana sio na Yanga tota na Simba, mechi zinakuwa ngumu sana. Ila safari hii kwa sababu hiyo mechi Hiyo mechi ni mechi itakuwa ngumu zaidi kwa Yanga kwa sababu hata sisi Simba hiyo mechi lazima sisi tuwasupport nani? Tuwasupport JKT.
Yeah?
Lazima tuwasupport.
Kwa kivipi yani? Nyinyi mtasupport kama nani?
Tutawasupport ili Yanga aweze kufungwa.
Support inakuwaje? Yani support ziko nyingi.
Wahamasishaji hata hiyo mechi, hata wana Simba watajaa hiyo mechi kuhamasisha wachezaji waweze kupata nguvu hiyo mechi kuweza kushinda. Jua watu wanachukulia mambo mepesi.
Sasa muda huo si mtakuwa mnacheza muda mmoja?
Wengine watajigawa wataenda kule kwa sababu hiyo mechi ukiangalia ina umuhimu kwetu kuliko mechi yoyote. Mechi tunayotegemea si mechi na JKT. Bado tunaendelea kutegemea mpaka mechi itakapoisha.
Kwa hiyo mtagawana siku hiyo.
Wengine wataenda huku, wengine wataenda huku. Tuipe support JKT. Mimi nitaenda JKT kuwapa nguvu. Lazima tuwashangie JKT kuwapa nguvu. Na Yanga unashangaa anafungwa na Simba Vijana sasa hivi na maombi pia.
chukua mpira na mambo mengi.
Vijana sasa hivi wanasahau. Mwaka 2002 Coast, Tanga, Moro United, Morogoro, Simba anacheza Dar es Salaam.
ndio.
Timu Simba ilishika nafasi ya 4. Yanga akafungwa, Coast akafungwa, nani Moro United akafungwa, Simba akawa bingwa. Kwa hiyo watu wanasahau historia tu. Pamoja na hizo ngonjera zao, pamoja na maigizo, lakini bado naipa nafasi Simba mpaka midai tunaenda mitamboni. Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa. Ni kipindi cha kujipa moyo, ni kipindi cha kusupport timu zilizobaki, and then Simba chukua ubingwa. Ndio iliyotokea.
Katika magoli ambayo matatu amefungwa Azam FC leo, goli gani ambalo wewe umeliangalia limekufurahisha?
Magoli yote ni ya kawaida. Hakuna goli unaweza kusema kwamba ni goli ambalo kama ile nyingine la penalty, unaona penalty sasa ilikuwa penalty. Alafu Arajiga kama kawaida. Unajua Arajiga ana hasira na Simba. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kwamba analipizia kwa upande mwingine. Hasira zake anajua yeye mwenyewe kwa sababu sisi tumtaki katika mechi zetu. Na tutaki mechi zetu achezeshe. Tunajua vitu anavyofanya. Haiwezekani mechi kama hiyo penalty gani kuitoa penalty ile. Yule kacheza mpira lakini kalala penalty. Ni kama anatukomoa sisi. Bado sisi tunaye mechi zetu, hatumuhitaji.
Tactical foul ilitumika kama alimsukuma kwenye
yule kacheza mpira na hakumgusa mtu. Lakini kilichotokea Arajiga akatoa penalty. Na hii Arajiga kupewa hii mechi, amepewa hii mechi kwa sababu historia yetu na Arajiga haziendi sawa. Simba na Arajiga hatuko sawa. Kwa hiyo leo mechi hii goli la pili ile mimi naona kama Azam wamenyongwa. Lakini haya magoli mengine mimi nakubali yalikuwa ni sawa. Yeah. Lakini yalikuwa kihalali. Lakini tukubaliane kitu kimoja. Mwisho wa siku watu wasio kaanza kubadilisha kauli kwamba oh, kwa nini imetokea hivi? Simba bado ni bingwa nchi hii mpaka mida hii nakwambia. Mpaka mechi ziishe. Kwa sababu mimi nishaoteshwa. Nishaoteshwa. Mimi nimeoteshwa nikaonyeshwa Simba bingwa.
Nani alikutokea?
Mimi najua mimi mwenyewe. Mlimani nimeona kabisa Simba amechukua tena imeandikwa NBC. Leo kwa nini Simba sichukue bingwa? Mimi mpaka nione mechi zimeisha ndio utanishawishi wewe kuniambia
NBC au CRDB? Labda umekosea mchungaji.
CRDB inajulikana na NBC inajulikana.
Kwenye ndoto yako wewe umekosea.
Nimeona NBC ndio si anatwiga yule.
Ndio.
Ndio huyo huyo nimemuona. CRDB anatwiga, nimeona twiga.
Tembo hujamuona.
Sijamuona tembo mimi. Mimi ninachojua bingwa nchi hii ni Simba. Nimeoteshwa na nimeona kabisa bingwa nchi hii nitaonekana kama mwehu. Lakini baada ya hizi mechi mbili Yeah, hizi mechi mbili zitatoa majibu.
hakuna wa kupingana na Mungu.
Simba bango bado ni bingwa wa nchi hii. Kokote pale wana Simba walipo, tuendelee kuiombea Simba. Na mimi bado naendelea kuiombea Simba mpaka dakika za mwisho ndio Simba atatangazwa rasmi ndio bingwa wa nchi hii. Yanga
Bwana, tunakuona vipi mtaalamu?
Safi kaka, safi. Safi.
Kutumia kispika ni ishara ya nini? Umechoka ama imekuwaje?
Amna tu, hizi ni zile mbwembwe ambazo za kuelekea kuchukua ubingwa wa NBC.
Unajiandaa.
Najiandaa, yaani hapa na test mic, na test mic, na test mic.
Namna ambavyo uta announce.
Yes, ile kombe.
Ni kombe la CRDB au kombe gani?
Yale yote isadede. Unaweza usinielewe, lakini naomba unielewe kwamba makombe yote nitachukua. Makombe yote yatapanda gari la Eliza.
Wanasema wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba wenye roho ngumu kwa sababu mission yako ulimpa Azam FC, amepiga bao 3-0 pale Zanzibar.
Ila Azam
gani ambacho kinakupa ujeuri?
Ila Azam nimeshindwa kumuelewa kwa kweli. Azam nimeshindwa kumuelewa. Yaani nimeshindwa kumuelewa kwa namna ambayo hata nikianza kumuelezea, yes. Nikianza kumuelezea ananichanganya. Ananichanganya kwa namna gani? Kule CRDB kacheza watu 9, kashinda chuma 3. Leo kaja full mkoko kafungwa chuma 3 mtungi.
Uelewi?
Mimi sielewi. Yaani najua kuna ile kauli nasema Isidingo, sijui the comedy show inashindwa kueleweka. Yaani leo hii wamecheza full mkoko, wameshindwa kupata hata goli la mchongo. Kule CRDB wamecheza nusu.
Labda fatiki walichoka kule, wametumia sana nguvu.
Hamna kaka. Hamna kaka. Azam kwa sababu wanakusema wametumia nguvu, kwa wametumia nguvu. Ila wale wanaishi kishua, wametoka na ndege wamefika hapa. Wamepanda sio Azam wamefika pale. Wameishi kwenye Hotel Verde. Kaka, unasemaje mtu kachoka kwa sampuli hiyo? Azam anatufikirisha kaka. Azam anatufikirisha.
Kitu gani ambavyo umeviangalia kwenye mchezo wa Azam na Yanga vimekusikitisha kuweza kusema?
Azam sio wale Azam waliocheza kule.
Azam aliocheza CRDB na Azam aliocheza NBC vitu viwili tofauti Dede. Na ndio maana nakwambiaje Dede, na matatizo ya kifamilia Dede. Yaani nahisi kabisa kama siko sawa.
Una matatizo?
Na matatizo ya kifamilia siko sawa.
Sasa yanaingilianaje hapo?
Dede, yani unajua mimi nimeshinda. Yaani unajua sometimes hata ushindi wako unaweza kuuzungumzia afu hauna nguvu. Huyu mtu kashindaje? Kashindaje? Kashindaje jamani?
Maanake hamna wa kumzuia tena.
Hapana, yupo.
Nani?
Isa Dede. Nikisema nani nitakuwa nakosea.